Nashukuru kupata nafasi hii, lakini umesema dakika 2 tayari natoka jasho, kwa sababu mada imewasilishwa na ikachokozwa na maprofesa mmoja na dokta mmoja. Sasa kuweza kukusanya ili uweze kuwa na maana.
Unapoteza muda.
Ilikuwa naomba hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la katiba mpya.
Kwa hivyo wewe anza.
Swala la katiba mpya ni swala nyeti sana, lakini naomba niukumbushe umma wa Tanzania ambao uko katika uwanja huu na ambao wanatusikiliza. Wakati mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe wavumilivu wa kumaliza mambo yetu. Mwaka 2014 serikali iliamua, sio mchakato, kwenda kumaliza swala la katiba yenyewe. Kwa bahati mbaya hatukuwa wavumilivu katika utaratibu ule. Baadhi ya wanasiasa na makundi wakaachana na lile swala, na amezungumza hapa mchokoza mada, anasema pengine walijaribu kutikisa ili waweze kuitwa. Katika mambo serious kama haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tujaribu kuwa wavumilivu ili tumalize. Mwisho wa siku sasa leo inaonekana tunaomba maboresho ya sheria, wakati 2014 serikali ilitoa mwanya wa kwenda kumaliza swala la katiba lenyewe. Ilikuwa saizi tunadai minimum reforms ya katiba mpya ya yale ambayo tumeyaona ni mapungufu, kuliko leo kuanza kuomba maboresho wakati mwaka 2014 serikali ilitupa nafasi ya kwenda kumaliza hili jambo. Kwa hiyo wazo langu, nawaomba wanasiasa, hapo umetaja mambo matano, mambo sita ambayo umeyaona, na mimi naomba niongeze la saba. Viongozi na wadau tuwe na wajibu wa kustahamili wakati tunaendea mambo ya kitaifa, kwa sababu haya mambo masita uliyoyataja, wajibu wetu wanasiasa na wajibu wa wadau haupo. Haiwezekani wajibu huo upande mmoja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo mimi napendekeza kwamba na sisi upande wetu wanasiasa na wadau tuwe na wajibu wa kuhakikisha tunapoyaendea masuala ya kitaifa tusiweke ubinafsi wa maslahi ya vyama vyetu na maslahi ya viongozi, kwa sababu tungemaliza lile swala la Dodoma, serikali imetoa bajeti, watu wamekaa zaidi ya miezi 2, siku za mwisho kwa sababu ya kubishania mambo machache machache, watu wanatoka ndani ya ukumbi kwa sababu ya mawazo yao hayajaingizwa katika mifumo. Leo tungedai yale, tungesimama wote kwa pamoja tukasema haya ambayo tumehamisi katika bunge la katiba lililopita tunataka yaingizwe. Leo tumekosa hiyo hoja, sasa tunakwenda kuomba mabadiliko ya sheria. Yaani tumetoka kuacha katiba pendekezwa ili iwe katiba, leo sasa tunaungana nchi nzima kudai maboresho ya katiba. That is a problem, mwenyekiti. Kwa hiyo nawaomba wanasiasa wenzangu, viongozi na wadau, na sisi upande wetu tuwe na wajibu. Sio serikali peke yake iwe na wajibu wa kupokea haya, na sisi wajibu wetu ni upi? Sasa huu ni mkutano wa kitaifa kwa sababu umeshirikisha makundi yote. Sisi ndio tumeandaa mkutano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna walemavu, kuna wazee, kuna wanawake, kuna vijana, kuna NGOs, kuna viongozi wa dini, kuna mawaziri, kuna wanasiasa. Maana yake huu ni utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi kwa upande wa serikali. Kwa hiyo mimi naomba nitoe rai kwamba mapendekezo yangu katika hili, Mheshimiwa Rais aendelee na mchakato wa kuunda kamati maalum itakayoshughulikia haya maswala kama alivyochokoza mchokoza mada wa kwanza, ili tuweze kupata mwendelezo wa jambo hili. Mwisho kabisa, amezungumza hapa Mheshimiwa Kibamba wakati anachokoza mapendekezo ya kikosi kazi kama ulivyosema mwenyekiti, yapo very clear hapa. Hatua ya pili kabisa mapendekezo ya kikosi kazi kuhusisha sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni kuhusu sheria ya mabadiliko ya katiba. Maana yake kikosi kazi kimeshachakata haya maswala Na kupeleka mapendekezo kwa rais ambaye ndiyo mwenye kikosi kazi, na serikali ikaja na majibu kwenye pepa hii ambayo ninayo ukurasa wa mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba imetenga bajeti, yani ishatengwa bajeti kwa ajili ya mchakato huo. Kwa hiyo sisi kama wadau tukubaliane katika masuala ya msingi ambayo tunataka kuyaenda, kwamba tuipe nafasi serikali iweze kuunda ile kikosi cha wataalamu watakaoweza kuchakata swala hili, kwa sababu serikali yenyewe imeshakubaliana na msingi wa mabadiliko ya katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndiyo yalikuwa mawazo yangu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.